Mimi Hussein Ali Mwinyi naapa kwamba nitazitekeleza kazi zangu za Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa uaminifu na uadilifu.
Ushushaji wa bendera unaoashiria kukamilika kwa uongozi wa Dr. Ali Mohamed Shein wa awamu ya saba na kupandishwa kwa bendera kwa kuashiria Rais wa Zanzibar wa awamu ya nane sambamba na mizinga 21 tayari kuanza kazi kwa awamu hiyo ya nane. Sasa baadhi ya watu hapa wanaelezea matumaini mapya huku wakisisitiza umoja.
Ama kwa kweli matumaini yangu kwa kuapishwa Bwana Hussein Ali Hassan Mwinyi umenipa moyo kwa sababu moja tu kwanza kubwa, tangu aanze kushughulikia swala hili na kugombea, maelekezo yake, maneno yake na njia zake zote alizokuwa amezielekea na kuelekeza katika nchi hii ya Zanzibar ilikuwa na mazuri, kusema maneno safi, hayana ubaguzi, hayana mambo ya tofauti.
Rais ameapishwa, alhamdulillah, matarajio yetu ni mazuri, tunategemea kwa mujibu alivyosema kabla ya uchaguzi kwamba Zanzibar ya sasa hivi itakuwa ni ya neema tupu. Kwa hiyo tutarajie hivyo mazuri zaidi kuliko hayo yaliyofanywa huko nyuma.
Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi kwa kupata fursa hii ya kuwatumikia Wazanzibari. Ni kijana ambaye ana mtazamo mpana na kwa kweli anabeba ndoto na maono ya Wazanzibari kwa kipindi hiki. Kwa kweli alivyosema katika hotuba yake imejieleza bayana kwamba nia yake ni kuijenga Zanzibar mpya.
Watu wengi wamejitokeza katika kiwanja cha Amani wakiashiria kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa awamu ya nane ambaye ameapishwa hapa. Mara baada ya kuapishwa kwake, ameelezea na kuahidi mema wananchi wa Zanzibar, akisisitiza ataunda serikali itakayojaa watendaji wa wajibikaji, ushirikiano na kuyafikia maendeleo ambayo wananchi wanayatarajia kutoka katika uongozi wake kwa miaka 5.
Nasi tutahakikisha tunatimiza wajibu wetu ipasavyo kwa kukutumikieni katika kuziinua hali za wananchi ili ziwe bora zaidi. Serikali nitakayoiunda itaongozwa kwa misingi ya haki, uwajibikaji, uwazi na usawa kwa wananchi wote bila ya kumbagua mtu yoyote kutokana na itikadi yake, jinsia au eneo analotoka.
Kuondoka kwake katika kiwanja hiki cha Amani kunaashiria hatua mpya ya kuanza kazi kwa serikali ya awamu ya nane visiwani Zanzibar. Tayari Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameshaapishwa na tayari ameshaanza majukumu mapya ya kuiongoza Zanzibar kwa awamu hii ya nane. Nikiripoti kutoka katika kiwanja cha Amani hapa visiwani Zanzibar, ni mimi Abdalla Pandu wa Star TV.